Salimia kama nilivyoambiwa na mwenezi wa jimbo, lakini na mambo matatu. La kwanza, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hali inayojionyesha kwamba uchaguzi huu, safari hii tukijipanga tunashinda, lakini mambo matatu yazingatiwe. La kwanza, tumtangulize Mungu kwenye uchaguzi huu. Mungu akajidhihirishe kwenye uchaguzi huu wa serikali za mtaa. La pili, tukasajili. Tunapocheza cheza vingoma vyetu hapa, twendeni tukasajili, tukahamasishane kwenda kusajili na kwenda kujiandikisha ili watu tupate wapiga kura. Kwa hiyo jambo la tatu, kila mmoja hajitambue kwamba uchaguzi huu tunakoelekea, tunaelekea ambaye sio uchaguzi kama tulipokuwa tunazoea nyuma. Uchaguzi huu tujipange na tujizatiti na kiukweli tusichezewe tena kama tulivyokuwa tunachezewa zamani. Kwa hiyo ninachoomba ndugu zangu, Mungu wetu anatuona kwenye uchaguzi huu na Mungu yupo tayari, ila sisi tunatakiwa tukajiandikishe ili tuweze kupiga kura. Kwa hiyo ndugu waheshimiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu na mwenezi, asanteni sana.
Toa shukurani kwa watu wote ambao wamefika maeneo haya kwa ajili ya kuja kumsikiliza mheshimiwa. Bila kupoteza muda, ninajua kwamba tunajiandaa katika harakati za uchaguzi. Mimi sitaki kuongea sana maana mheshimiwa ataongea. Kwa ajili hiyo basi, ninaomba mwanamsumi ambaye uko mbali, ambaye unasikia sauti hii, hebu jongea uje usikilize mwenyekiti anasema nini. Mimi sio mhubiri, ila kwa kauli fupi na maneno mafupi ninakukaribisha ushike maeneo haya kuja kusikiliza mheshimiwa anaongea nini. Bila kupoteza muda, mheshimiwa, nitakwenda kukifungua kikao hicho, maana kikao hichi kiko kwangu. Mimi ndo mwenye kikao ambaye ndo mwenyekiti wa Msumi. Sasa bila kupoteza muda, nimeenda kukifungua kikao hichi na nitamkaribisha katibu wa kata aweze kuendelea na protocol za chama. Asanteni sana.
Katika hiyo mitaa 8, mitaa mitano ilienda Chadema, mitaa mitatu tu ndio ilibaki CCM. Kwanza tupongezane kwa kazi nzuri ya mwaka 2014. Kazi ile ya mwaka 2014 nzuri. Ninaamini kwamba kwa mwaka huu 2024 itakuwa ni nzuri zaidi ya mwaka 2014. Kama hivyo ndivyo ilivyo, tupongezane kwa makofi. Sasa haitakuwa kazi rahisi rahisi. Kuna mambo makubwa ya kufanya. Jambo la kwanza ni kwenda kujiandikisha wa kutosha kwenye daftari la wakazi wa mtaa wa Msumi. Kama wewe una mke wako, kijana mwenzangu, hakikisha unakwenda kujiandikisha pamoja na mke wako na watoto wako kama wametimiza umri wa miaka 18. Kama wewe hujaoa kama washikaji wengine, lakini una demu wako, mwambie demu wangu, kama unanipenda kweli, twende tukajiandikisha tuchague Chadema. Kwa hiyo safari hii tutakwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua Chadema. Kama utakwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua Chadema, punga mkono namna hii. Usiogope. Unaogopa CCM? Mimi nawajua hawa. Nimekwambia ni laini kweli kweli. Na hakuna mwaka hata mmoja waliwahi kutushinda. Hata huku Msumi ni kwamba ninyi huwa mnaogopa tu, alafu mnaogopa kivuli. Wametuingiza kwenye matatizo mengi ya migogoro ya ardhi hawa wana CCM hawa. Tunahitaji viongozi waadilifu, na viongozi waadilifu wanatoka Chadema kwa sababu ni wacha Mungu, na Chadema ni mpango wa Mungu, na ndio maana tunaomba wote muunge mkono Chadema. Nendeni mkajiandikishe kwa ajili ya serikali za mitaa. Peoples! Peoples! Sasa wakati nazungumza haya, naomba tutoe tahadhari pia. Nimeambiwa kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo aliyeletwa Ubungo sasa ni yule aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwenye uchaguzi wa marudio Kinondoni, wakati amejiuzuru yule wa kafu, kama mnakumbuka, alikuwa anaitwa Mtulia. Mnakumbuka? Wanaokumbuka naomba onyeshe mikono hivi. Asante. Yule mkurugenzi anaitwa Aaron Kagurumjuli.
Ndiye aliyeficha nakala za mawakala wetu za viapo ili wasiingie kwenye vituo vya kupigia kura. Mnakumbuka? Ndio aliyeletwa kuwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Na kwa taarifa tulizonazo, mkurugenzi yule alishastaafu toka mwaka jana. Ameongezewa mkataba wa kazi kwa kazi maalum tu ya kukihujumu Chadema. Tunasema hivi, ama zao ama safari hii hatulii tena, watalia wao. Peoples, hakuna mpaka. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza. Karibuni kata ya Saranga, na nikizungumza kata ya Saranga maana yake unafika Kimara Stopover, kibanda cha mkaa, Kimara mwisho, Temboni na maeneo ya pembezoni. Huko ndio kata ya Saranga. Karibuni sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wakati sahihi wa mabadiliko wa kuchukua mtaa huu wa Msumi umewadia. Ndugu zangu, katika mtaa huu wa Msumi na mchakato mzima wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, nina mawili ama matatu ya kusema. La kwanza, tukajiandikishe katika daftari la kupiga kura. Iwe una kitambulisho, uwe una kitambulisho, nenda kajiandikishe. Msije mkadanganywa mkaambiwa kwamba ukiwa una kitambulisho hautapiga kura. Kwa hiyo nawaombeni sana, wakati ukifika mkajiandikishe kupiga kura. Kwa nini tunasema ni muhimu sana kujiandikisha kwenye daftari? Tunaweza tukaacha kujiandikisha kwenye daftari wakati utakapokuwa umewadia, alafu tukawa tunataka kuwaweka viongozi ambao tunawahitaji madarakani, lakini tukawa tumechelewa kwa maana ya kufuatilia kanuni ambazo mojawapo ni hiyo ya kujiandikisha. Swala la pili, umuhimu wa kupata viongozi sahihi wa serikali za mitaa. Hakuna serikali yoyote duniani ambayo imewahi kufanikiwa pasipokuwa na viongozi sahihi ambao ni mahiri, ambao wanaanzia katika hatua za awali ambazo ni serikali za mitaa. Serikali za mitaa ndio ambao inatoa viongozi ambao watakwenda kuleta kuchakata viongozi wengine wa juu, ambako tutapata madiwani, wabunge na rais wa nchi. Ndugu zangu, ni wazi kabisa mmejionea viongozi ambao walichaguliwa katika mtaa, ambao walipita katika mtaa huu pasipo kuchaguliwa. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msakuzi, hapo tu inaitwa Urio. Wengi kama mmewahi kusikia Urio, basi Urio ndo mimi. Nilifanya mabadiliko makubwa sana pale. Leo tunasema mtaa huu wa Msumi, kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyaona hapa hayakwenda vizuri kwa hawa jamaa ambao wameingia, ambao ni viti maalum. Hawa walipora kabisa. Hatukushiriki uchaguzi, mnajua ilikuwa ni haramu. Sasa ule uharamu mmeona mtaa umesizi kabisa kama hakuna viongozi. Zaidi ya yote hao ni matapeli tu ndo ambao wanafanya kazi saa hizi mtaani. Leo unaibuka unaangalia ni wapi ambapo hakuna kibali cha ujenzi, unaingia unakwenda unapiga. Leo unaangalia ni wapi watu wamekosea, kwa maana ya kwamba migogoro ya ardhi. Mmeshuhudia hata mtendaji alichinjwa hapa, lakini kutokana na taratibu za uongozi mbovu.
Peoples! Bado sijasikia. Jamaa wako hapo juu ya mwembe wanachungulia, nimewaona. Peoples! Peoples! Hakuna! Hakuna! Mpaka kikieleweka. Asanteni sana. Wanamsumi, nimesimama mbele yenu hapa kwa sababu na dakika chache za kuzungumza na nyinyi. Nataka nianze na jambo moja ambalo muhimu sana niwasisitize. Tunakwenda kwenye daftari la kujiandikisha wapiga kura. Niwaombe wanamsumi mjitokeze kwa wingi sana. Ewe baba, ewe mama, babu, mjomba, shangazi. Tarehe ikifika ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, niwaombe mjitokeze kwa wingi sana. Huu mwaka ni mwaka wa kufosi. Sawa sawa makamanda? Mmeteseka sana, tumeumia sana. Huu mwaka tunatakiwa twende tukastafishe siasa CCM. Tunaelewana makamanda? Wangapi wanasema wako tayari kwenda kujiandikisha? Nyoosha mkono tafadhali. Sijaona kule, nyoosha mkono.
Kama uko tayari kuwaweka pembeni CCM, nyosha mkono. Asanteni sana. Twendeni tukajiandikishe na mpige kura kwa wingi. Swala la kuhakikisha kura zenu linakuwa salama ni swala la kwetu sisi viongozi wa chama. Kama mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Kibamba, tuna mkakati madhubuti ya kuhakikisha mwaka huu mkipiga kura zenu hakuna kura hata moja ambayo itakwenda kuchukuliwa na CCM. Kura zote zitakuwa salama. Tutawaletea wagombea wenye sifa kuanzia serikali za mtaa, diwani, mbunge mpaka rais. Sawa sawa, makamanda. Jukumu mlilonalo ni moja tu, kwenda kujiandikisha na kuhakikisha tarehe ikifika mnakwenda kwa wingi ili kwenda kuwaondoa CCM madarakani. Hawa watu sio watu wa kusema kwamba tuwasusie. Wanasema ukimsusia nyani shamba utavuna mabua, si ndio? Sasa sehemu ambayo anatupigia ni moja tu. Tuna kawaida ya kusema hata ukaenda kupiga kura CCM watapita. Yaani CCM hapo tu wanapotupatia. Kwa hiyo niwaombe kauli hizi tuziache. Tuhakikishe tarehe ikifika kujiandikisha ni jambo la kwanza. Twendeni tukajiandikishe. Ikifika siku ya kupiga kura, tunawaomba wajibu wenu ni kwenda kupiga kura. Swala la ulinzi wa kura ni la kwetu na nyinyi, lakini kwa mikakati tulionayo niwahakikishie tunakwenda mwaka huu kuiondoa CCM madarakani kupitia chaguzi zote zilizo mbele yetu. Sawa sawa, makamanda? Mmenielewa? Kwa hiyo tunachowaomba mwende mkajiandikishe, na siku ikifika mwende mkapige kura. Sisi hao mwaka huu tunakula nao bampa tu bampa, hakuna kulala mpaka kinaeleweka, kwa sababu wameshatuumiza kwa kutosha sana. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tuendelee kuhamasishana. Jirani yako, ndugu yako, mwambie tarehe ikifika unahitajika kwenda kujiandikisha. Haya mambo mengine nyinyi sio kazi yenu, tuachieni sisi viongozi wa chama tuone ni namna gani mwaka huu tunakwenda kukabiliana na CCM, kwa sababu mbinu wanazozitumia tumeshazijua kwa miaka yote, na kwa mkakati tulionao niwahakikishie tunakwenda kuwapiga CCM mchana kweupe. Na niwaambie, CCM ukiondoa jeshi la polisi, yani ni weupe kama karatasi. Sijui mnanielewa makamanda? Na jeshi la polisi niwaambie, CCM wameshaichoka. Yako mambo sitaki niwaambie hapa namna gani hali ilivyo kupitia jeshi la polisi. Niwahakikishie polisi wanatuunga mkono. Kwa hiyo wajibu wetu ni kwenda kupiga kura kwa wingi, kuhakikisha tunawaondoa CCM asubuhi kweupe. Asante.
Ni mojawapo watu ambao nilikutana na lile sekeseke lililopita, lakini sijakata tamaa kwa sababu najua alikuwa kusudi langu. Kwa hiyo bado nimejifikiria nikaona kwamba tripu hii nichukue tena fomu ya kwenda kugombea ujumbe. Sasa ninaamini sasa huu ni wakati wangu, na kama ni wakati wangu, ninaamini wananchi wajitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha na kuja kupiga kura, na ninajua Chadema watakwenda kushinda. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, labda niwakaribishe na wengine.
Makamanda Peoples, mimi naitwa Bwana Vincent Joseph, nimetiania upande wa ujumbe. Naombeni mtunge mkono chama chetu. Yako mambo mengi Msumi yako nje. Mfano mdogo tu nitazungumza. Kuna mtu mmoja anapita hapa na ramani. Ile ramani imeshaspire. Watuletea ramani, hatujajenga nyumba kwa ramani hiyo. Kwa hiyo huo ni utapeli. CCM waambie waache utapeli. Makamanda Peoples, asanteni sana.
Peoples, tuna hasira, mwambie mwenzio tuna hasira, hatukati tamaa hata kama. Kwa hiyo mimi naitwa Mariamu Elia, ninagombea ujumbe. Ushauri wangu kwa wananchi wa Msumi, twende tukajiandikishe, tupige kura ili tusonge mbele. Peoples.
Asante. Mmeona mama alivyopendeza? Wataweza kushindana nasi? Peoples.
Makamanda Peoples, Peoples. Basi mimi sina mengi sana kuongea, Mimi ni mtia nia kwa nafasi ya wenyekiti, naombeni mtuunge mkono. Peoples.
Asante. Sasa niweze kumuita Kamanda Solo popote ulipo kwa dakika yako moja ili tuendelee na taratibu zingine. Karibu sana.
Watu wa Msumi peoples! Haitoshi hiyo. Hiyo sio sauti ya watu waliopigika na maisha. Nataka kusikia kishindo cha watu wa Msumi nyumbani kwangu, mtaani kwangu. Watu wa Msumi peoples! Basi kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa meza kuu ikiongozwa na mwenyekiti wa jimbo kaka yangu Ernest Mgawe, katibu wa jimbo ndugu yangu Mwampamba na viongozi wengine wa kata. Kutokana na muda mimi nitazungumza mambo matatu. Kwanza, nina furaha sana kwa sababu mkutano wa leo unafanyika nyumbani kwangu. Mimi ni mkazi wa Msumi, hapo kwa mjumbe ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo viongozi wangu walivyoniambia leo kuna mkutano, basi nikasema nishiriki kwa asilimia kuupanga na kuuandaa ili niweze kuzungumza yale machache ambayo mimi kama mkazi wa Msumi nakutana nayo kila siku, yananigasi, yananighilibu na ninaweza nikaongea kwa lugha na wananchi wenzangu wa Msumi na tukaelewana. Nataka nizungumze vitu vitatu. Kitu cha kwanza, nataka niwakumbushe watu wa Msumi kabla mjasahau. Hapa Msumi palikuwa hapana umeme. Kweli si kweli? Katika maeneo ya Dar es Salaam naweza kusema Msumi ni eneo la mwisho kupata umeme. Kweli si kweli? Sisi tulipata umeme kipindi hicho diwani wa kata hii akiwa wa Chadema. Sawa sawa? Kipindi hicho diwani wa kata hii akiwa Chadema na mbunge wa jimbo hili akiwa Mheshimiwa John Mnyika. Kweli si kweli? Sasa basi, nataka niwaeleze kitu kimoja. Tunayo sababu na tunayo nia ya dhati ya kuiondoa serikali ya CCM madarakani. Kwa nini? Sisi tunapozungumza watu wa Msumi hapa sasa hivi hatuna barabara. Kweli si kweli? Bajeti, nataka mniitikie tuendelee kuzungumza. Msipoitika mimi nakatisha mazungumzo. Nazungumza kwa faida ya watu wa Msumi, sio kwa faida yangu mimi. Sawa sawa? Watu wa Msumi tuna barabara? Hatuna barabara kwa sababu diwani ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, na wenye viti wa serikali za mitaa na wote ni wa CCM. Kipindi tukiwa na Mnyika, tukiwa na wakina Humphrey Sambo, tukiwa na madiwani na viongozi wa CCM na viongozi wa Chadema, tuliweza kupata maendeleo katika kata hii. Sasa ndugu zangu, watu wa Msumi wanaonisikiliza na waliopo na wasio ambao wako hapa, tukubaliane kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, baadaye tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Ninawaomba ndugu zangu wa Msumi, turudishe Chadema madarakani kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya taifa, ili yale maendeleo ambayo tulikuwa tunayaota, tulikuwa tunayaona tukiwa na madiwani na wabunge wa CCM, tuende tukayaishi kwa vitendo. Sawa sawa. Kitu cha pili ndugu zangu, sisi watu wa Msumi mpaka leo tunaoga maji ya chumvi. Kweli si kweli? Kama wewe ukae Msumi usiitikie kweli tu kufurahisha umati. Nataka niitikiwe na watu wa Msumi. Watu wa Msumi, kuna mtu anaoga maji ya bomba? Sisi watu wa Msumi sote tunaoga maji ya visima. Mimi pale kwangu kuna bwana amenifungia bomba na inaitwa nini? Nini? Unit, asante. Unit moja ninamlipa 5,000, unit moja. Sawa sawa. Lakini kama tungekuwa na maji ya Dawasa, sijui Dawasco, hatuwezi kulipa shilingi 5,000. Kwa nini hatuna maji yale? Ni kwa sababu sisi watu wa Msumi tumekaa kimya, tumeridhika. Ni kama vile tunaona kwamba sasa tushamaliza. Hatupaswi kuwa hivyo ndugu zangu wa Msumi. Leo hii ukitaka kutoka hapa tulipo, shortcut ya kwenda mjini wakati mwingine tunapitia Madale. Lakini tukifikia kule mbele darajani kwa mbele kule, tunakuta daraja limefanya nini? Limefanya nini? Halijabomoka, limekatika. Kuna tofauti ya kubomoka na kukatika. Lile daraja limekatika. Maana yake ni kwamba watu wa Madale na watu wa Msumi hawana mawasiliano ya barabara. Tunaelewana sijui? Watu wa Msumi wakitoka mjini gari zao wanapaki upande wa pili, wanavuka na bodaboda wanakuja Msumi. Maana yake ni kwamba barabara imekatika, hakuna mawasiliano. Ni mwezi karibu wa 5 sasa ile barabara imekatika. Serikali imewahi kuiona? Wameshakuja kuunganisha? Ni uongo uongo tu. Labda wanahisi watu wa Msumi kwa sababu tunaishi karibu na msitu wa Pande, labda sisi ni manyani. Kwa sababu binadamu wa kawaida huwezi kumwachia namna ile.
Lakini wanafanya vile kwa sababu sisi watu wa Msumi tumelizika, tumerelax na hatuwasumbui. Ndugu zangu, ni wakati wetu wa kuisumbua serikali ya CCM. Hao wapumbavu waliopita bila kupingwa, wa viti maalum, hawataki kuwa kwa amani ofisini. They are relaxing. Hawahitaji kuwa relaxed. Wana relax, wametufanyia kitu gani? Hatuna maji, hatuna barabara, hatuna huduma nzuri za afya. Wana relax, kwa nini wa relax? Sisi tumewapa ile relaxation. Ndugu zangu, tuwasumbue serikali za mitaa, tuisumbue serikali ya CCM. Tukiwasumbua hawatalala usingizi. Niwaambie tu kwamba bajeti ya kutengeneza barabara hii kuanzia Mbezi mpaka Madale mpaka Mbopo mpaka Bunju ilishapita. Kuna mpango wa serikali unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Ulishapita na tulitangaziwa. Na sisi watu wa Msumi wote tulijua kwamba ikifika mwezi wa 4 ujenzi wa barabara hii unaanza kazi. Na wakasema kwamba mkandarasi ameshapatikana. Leo tunaingia mwezi wa 8. Niambie, umeshawahi kumuona mkandarasi hata akipita kwa bahati mbaya huko barabarani? Kwa nini wakati bajeti imepangwa? Kwa nini wakati bajeti ipo? Na niwaeleze kitu kimoja. Fedha za DMDP sio fedha za serikali. Kitu cha kwanza lazima muelewe hiyo. Ule ni mpango maalum na ni msaada kutoka European Union, yani Umoja wa Nchi za Ulaya. Kama Umoja wa Nchi za Ulaya walishatuhakikishia kwamba fedha zile wameshazileta serikalini, serikali inasubiri nini? Inapata kigugumizi gani kututengenezea barabara yetu watu wa Msumi? Kuna kigugumizi gani hapa? Kuna kigugumizi ya namna gani? Kama wamekula, wanatuona sisi manyani, kwamba hata wakila hatuna cha kuwafanya. Watu wa Msumi peoples, naomba watu wa Msumi tuungane, tuungane kudai haki yetu, tusikae kama waoga. Haya mabasi haya unayoyaona yamepaki pembeni yetu, haya kila wiki yako gereji. Kama wewe unakaa Msumi kama mimi, huwezi kumaliza siku 5 barabara hii ya Msumi mpaka Mbezi hujakuta icha limekaa barabarani, tairi moja hamna. Hawapendi wenye mabasi wanaingia hasara kwa sababu barabara ni nini? Ni mbovu. Angalieni wenzetu wa Makabe na Msakuzi, wameonyeshwa kipande cha lami kanisani pale, kuna ujenzi unaendelea, wanachongewa. Sisi watu wa Msumi, ni nani aliyeturoga? Mbona tunaona kama mambo ya kawaida? Haya sio mambo ya kawaida, ni kwa sababu sisi tumelala. Na wauliza tena, au kwa sababu tunakaa karibu na msitu wa Pande, kwa hiyo tunaonekana kama manyani? Kama sio manyani, tuamkeni tudai haki zetu, ndugu zangu.
Amerudi kwenye switch. Peoples! Kwa heshima na tahadhima sasa nimwombe Mheshimiwa Kinabo uweze na wewe kuja kutoa maneno matamu kwa wanamsumi.
Msumi Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Mgawe, mwenyekiti wa jimbo la Kibamba, ndugu viongozi wa meza kuu, viongozi wa chama Msumi, waheshimiwa sana wananchi wa Msumi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Edward Kinabo, ni kada wa Chadema na nilikuwa mgombea ubunge katika jimbo la Kibaha Vijijini kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Nilishinda. Anayejua nimeshinda ni Mwenyezi Mungu pekee, kwa sababu uchaguzi ule ulichezewa. Tanzania inajua na dunia inajua. Ndugu wananchi wa Msumi, ninazungumza machache kuhusu mustakabali wa maisha yetu. Siasa ni maisha. Siasa sio ushabiki wa vyama. Siasa sio mpambano wa Chadema na CCM. Siasa ni ugali wetu, ni chakula chetu, ni afya yetu, ni elimu ya watoto wetu. Siasa ni barabara zetu. Siasa ni maji manyumbani kwetu. Siasa ni madawa katika hospitali tunakokwenda. Siasa ni maisha yetu. Tusifanye siasa kama ushabiki.
Siasa sio mchezo wa kutambiana kwamba sisi ni CCM tuko madarakani, ninyi ni Chadema mpo upinzani. Wote maisha yetu ni choka mbaya, wote maisha yetu ni magumu. Tunahitaji kuifanya siasa itupe viongozi bora, itupe maisha bora. Msumi oye! Msumi safi!
Zangu wa Msumi, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Peoples. Naomba tuliokaa mbali tupungiane mikono tafadhali. Tuliokaa mbali naomba tupungiane mikono. Asanteni sana. Ndugu zangu wana Msumi, na dakika 18 kama si 19, na niombe nizungumze machache katika siku hii ya leo katika mkutano huu wa hadhara katika mtaa huu wa Msumi, mtaa wa kwetu ambao leo tunakwenda kuhitimisha ziara ya vikao ambavyo tumefanya ndani ya mitaa 8 kata ya Mbezi, na tulifanya vikao vya ndani kata ya Kibamba, kata ya Kwembe, tukaingia kata hii ya Mbezi, na leo tunahitimisha mikutano ya hadhara. Na kote tunakopita tunapomaliza vikao vya ndani, manake siku ya mwisho tunahitimisha na mkutano wa hadhara, na kesho tunaingia kata ya Msigani. Na tulikopita mitaa yote, mitaa kwenye kata hii ya Mbezi ambayo ina mitaa 8, tumehakikisha kwamba kote tumewapata watiania wa kugombea serikali za mtaa. Tunaita watiania kwa sababu bado hatujafikia mchakato wa kura za maoni. Baada ya kura za maoni ndipo tutawaita wagombea, na walipita hapa wale watiania wa Msumi, wachache wamejitambulisha na wengine wametoa udhuru. Ndugu zangu, wananchi wenzangu na wakazi wa Msumi, naitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa jimbo hili la Kibamba, lakini pia nimewahi kuwa diwani wa kata ya Kibamba. Lakini mwaka 2020 nilifanya mkutano wa hadhara maeneo ya hapo mbele kidogo madukani. Ninaamini ilikuwa kabla maeneo haya bado hapajakaa vizuri kuwa kituo cha daladala, na tulifanya mkutano pale nikija kuomba ridhaa ndugu zangu ya kwamba mtupe Chadema ridhaa ya kuendelea kuongoza jimbo la Kibamba, ili pale ambapo Mheshimiwa John Mnyika alipokuwa ameishia kwenye zile changamoto niweze kuendelea nazo na tuweze kuzitatua. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kwa sababu nilikuja kuwaomba kura, na leo hii niwaombe niwashukuru kwa sababu najua mlitupigia kura nyingi Chadema na tulishinda, kama ambavyo ndugu yangu Edward Kinabo alipojitambulisha kwamba yeye aligombea ubunge wa Kibaha vijijini na alishinda, hata sisi Kibamba nilishinda. Na mbaya zaidi, jimbo la Kibamba ndio lilikuwa jimbo la mwisho kutangaza matokeo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru kwa kura nyingi sana ambazo mliweza kuichagua Chadema, kura za udiwani pamoja na kura za ubunge pamoja na kura za urais. 2019 CCM walioengua wagombea wote wa vyama vya upinzani wakidai kwamba hawajui kusoma, hawana elimu yoyote. Lakini leo unajiuliza, watu hao hao wa serikali za mtaa waliopitishwa bila kupingwa, ikaonekana wao wana akili na weledi mkubwa. Tujiulize kitu gani walichofanya, kwa sababu kama ni changamoto za mtaa wa Msumi ziko pale pale. Ukilinganisha kipindi ambacho madiwani wa Chadema waliongoza kata hii ya Mbezi, kulikuwa na maendeleo. Hata kama barabara zilikuwa sio kiwango cha lami, lakini barabara zilichongwa mara kwa mara, kama ambavyo katibu wa jimbo amezungumza. Chadema tulisababisha mkapata umeme kwa haraka. Ni Chadema walifanya kazi hiyo.
Hiyo. Ndugu zangu wa Msumi, kwanza niwapeni pole sana. Changamoto mnazopitia ni kama mtaa wa Msumi, kama hauko Dar es Salaam, kama haupo kwenye jimbo la Kibamba, yani ni mtaa ambao serikali ya CCM imewatenga wakazi wa Msumi. Barabara hii hata kama bajeti ya kiwango cha lami hakuna, tulitegemea basi hata kuchongwa barabara hii, kwa sababu barabara hii ni kubwa sana, lakini CCM wameshindwa hata kuchonga barabara. Wamezungumza wazungumzaji wenzangu kwamba wananchi wengi wanaomiliki vyombo vya moto, daladala na magari yao binafsi, kila wakati na kila saa vyombo vinaharibika, lakini hata wamiliki wa daladala wanaogopa kuleta daladala huku, ndio maana ziko chache kwa wakazi wa Msumi kwa sababu ya ubovu wa barabara. Niwape pole sana hata ndugu zetu mnaotumia vyombo vya bodaboda, ninajua pia mnapata changamoto ya vumbi, na nimejionea mwenyewe. Nilishakuja kufanya ziara huku, kumekuwa na vumbi na kumekuwa na changamoto ya barabara hiyo. Ndugu zangu, niwape pole sana, ndipo CCM ilipotufikisha mahali hapo. Lakini kuzungumza habari ya barabara, tuchukulie tu mfano kipande kile cha Makabe. Sasa hivi inakaribia miaka miwili, kipande kidogo wameshindwa kumalizia. Sasa najiuliza maswali yangu, huku alisema mwezi wa 4, sasa tukasema mwezi wa 4 kulikuwa na mvua. Kama kipande kidogo kutoka njia panda ya Makabe na kuendelea wametumia zaidi ya miaka miwili, ni kipande kidogo sana. Je, wataweza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami? Sasa wametuambia mwezi wa 8, lakini nachojua ikifika mwezi wa 8 mkiona wanaanza kuja huku, wanakuja kutudanganya kwa sababu wanaanza kufanya maandalizi ya serikali za mitaa. Ndugu zangu, niwape pole sana, lakini niwape pole pia hata kwenye swala la maji. Ndugu zangu, nimeona wazee wangu wanasema bomba liko karibu hapo, lakini pia bomba la maji liko karibu na wenzetu wa Madale. Serikali ya CCM, kama mliona juzi, wiki mbili zilizopita, waziri wa maji mwenye dhamana aliendelea kuwafukuza mameneja wa vituo vya maji. Iko namna hii, ile ni kama danganya toto. Ndugu zangu, kipindi cha Mheshimiwa Mnyika, kipindi ambacho Chadema walikuwa wanaongoza jimbo hili, tulifanikiwa kujenga matenki ya maji pale Luguruni, na yale matenki ya maji yalifanyiwa tathmini kwamba yanaweza kulisha kata zote 6, mitaa 44. Changamoto ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, leo ukienda pale DAWASA utaambiwa kwamba vifaa hakuna, mabomba hakuna. Sio kwamba maji hakuna, ni utapeli tapeli ambayo Chama cha Mapinduzi umeendelea kufanya utapeli kila inapoitwa leo. Kama wanaweza kuiba kura, kama wanaweza kuhujumu uchaguzi, maana yake ni kwamba bado wanatumia fedha za wananchi, fedha za umma kwa kujinufaisha wao wenyewe, na ndivyo ilivyo. Kaongea ndugu yangu Kinabo, katika bajeti ya mwaka huu wameandaa bilioni 490 kwa ajili ya kununua magari ya wakurugenzi na wakuu wa wilaya. Gari moja ni zaidi ya milioni 300. Tungeletewa kwa wananchi wa Msumi, tukanunuliwa vifaa vya maji, tukanunuliwa na mabomba ya maji, ni rahisi kuvusha maji hapo karibu, watu wa Msumi wakaendelea kupata maji yenye afya, si kutumia maji ya chumvi. Ndugu zangu, hapo ndipo serikali ya CCM ilipotufikisha. Imefika kipindi serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuongoza zaidi ya miaka 60, lakini changamoto zetu ziko pale pale. Barabara wameshindwa kutengeneza, maji ndio tunatumia maji ya chumvi, lakini hata swala la urasimishaji uko chini ya diwani, Na wenye viti wa serikali za mtaa, kamati ya maendeleo ya kata. Tuwategemea wananchi wapate hati angalau wajikwamue kimaisha kwenda kuchukua mikopo, lakini hata suala la hati tu urasimishaji wameshindwa. Ujanja ujanja mwingi. Na ndugu zangu, naomba niwaambie jambo moja, fedha za umma zimekuwa zikiendelea kuliwa na hawa watu wa CCM. CCM wameendelea kuiba fedha za umma, na mtakubaliana na mimi katika ripoti za CAG, ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali, kila mwaka amekuwa akizungumza kwamba serikali inapata hasara mabilioni na mabilioni, lakini hatujawahi kuona serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ikiwawajibisha wale ambao wanatuhumiwa na kula fedha za serikali. Maana yake ni nini? Wao wenyewe ndio wanakula zile fedha, pamoja ya kwamba CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, amekuwa akitoa taarifa za mara kwa mara, bado serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka pamba masikioni. Hatujawahi kuona taasisi yoyote ya kiserikali au watu wote wa kiserikali wakiwajibishwa. Ndugu zangu, hapo ndipo serikali ya CCM ilipotufikisha. Kaongea ndugu yangu Rashid hapa Mpamba ambaye ni katibu wa jimbo, akazungumza akasema kuna changamoto ya viwanja vya mpira. Tunafahamu Msumi, wazee wetu ambao walitangulia kwenye maeneo haya walitenga maeneo kwamba hapa ni shule, hapa ni uwanja, lakini kwa jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi isivyothamini michezo kwa vijana, maana yake imeenda hata kukata ule uwanja wa michezo kwa wananchi na vijana wetu wa Msumi. Ndugu zangu, CCM ilipofikia ndipo akili zao zilipofikia. Na mbaya zaidi, tunavyoendelea kuwachekea, tunavyoendelea kuwa na woga, mbele naona kuna giza kubwa sana. Leo hii maisha ni magumu. Kila mtu anapoamka asubuhi hajui anakula nini, hajui anaishi vipi, kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo nikimtuma mtu nikampa 10,000 aombe cheche eneo hili, anaenda kupata cheche 10,000 baada ya nusu saa, ni kwa sababu huku chini hakuna fedha, hakuna fedha. Na tunakokwenda ni kubaya zaidi. Ndugu zangu, sasa changamoto hizi zimeendelea kuwepo zaidi ya miaka 60. Tufanye nini? Ndugu zangu, chama ambacho kinaweza kutuvusha ni Chadema peke yake.
Haya yanayotokea tuseme hayoni, maisha ya wananchi yao matatani. Leo tulia na umeme, kesho ni maji, mambo kede kede wako yasobu nani? Mikopo kwa wasanii wa chini hawafaidi, kila idara milolongo si utani. Hey, tutafika kweli, tutafika kweli, tutafika kweli jamaa.
Hakuna wa kuzuia haya mapambano.